Nyota wa muziki kutoka ndani ya Tanzania Diamond Platnumz amethibitisha kwamba tayari ameshanunua ndege binafsi private jet. Hii ni mara baada ya rumors za hapa na pale, meneja wake Sallam SK akithibitisha, lakini yeye mwenyewe hakuwahi kuliweka wazi like kuconfirm kwamba tayari ameshainunua hiyo ndege. Na kwenye moja kati ya interview ya hivi karibuni alipofanya ndani ya kipindi cha The Switch pale Wasafi FM, alisema kwamba ni matarajio, lakini sio kwamba aliconfirm kwamba tayari ameshanunua ndege binafsi, yani private jet. Sasa baada ya hizo rumors na mambo kadha wa kadha kuhusiana na ndege binafsi kununuliwa na Diamond Platnumz, huku baadhi ya watu wakisema kwamba Diamond hana uwezo wa kununua ndege hiyo kwa sababu inahitaji gharama kubwa sana kuanzia manunuzi yake mpaka matumizi yake, yani zile services zake zinahitaji pesa nyingi sana, hivyo Diamond Platnumz hataweza kununua private jet. Akiwa zake ughaibuni, Diamond Platnumz katika ile Forward Tour akifanya interview na DW Africa ameweka wazi kuhusiana na swala hilo la tayari ameshanunua ndege yake binafsi, yani private jet. Diamond Platnumz alikuwa akizungumzia namna msanii anatakiwa kuishi na kuwa ili apate heshima anayostahili na kuingiza mkwanja wa kutosha, yani msanii anavyotakiwa kujiweka mwenyewe. Kwenye mazungumzo yake na mnukuu kama alivyosema, mfano kwa mtu kama mimi ambaye nimetokea mtaani, kwa sasa nanunua gari la kifahari lenye thamani hadi shilingi bilioni 2.3. Kwa hiyo itabidi ufanye hivyo, kwani usipofanya hivyo hawatakuona wewe ni wa thamani, watakuchukulia poa kwa namna nyingine. Na sasa tayari nimeshanunua ndege binafsi private jet. Iko ndiko ambacho amekizungumza Diamond Platnumz akifanya interview na DW Africa huko Ujerumani mara baada ya show yake ambayo aliifanya huko kuzungumzia swala hilo la kwamba tayari yeye ameshanunua ndege yake binafsi, yani private jet. We mwanafamilia wa E-Trending na Rick Media, nini ambacho unaweza ukakizungumza hapa? Tuandike kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.